Ndiyo, tunasikia ndugu mhariri unauliza ni kwa bwana TH kama vile mchimba madini kufanya siasa. Ndiyo, ulizo iko wazi, kwa sababu siasa ina namna nyingi. Watu wengi wanaona saa vile siasa ni vitu vya mubaya mubaya. Hapana, siasa ni ufundi ya kuongoza. Kuna siasa yenye nalenga usalama, kuna siasa yenye nalenga mulimo, kuna siasa yenye inalenga mazingira. Kama vile bwana TH akiwa ni moja kati ya wachimba madini mkubwa katika territoire ya Fizi, yeye mwenyewe ana lengo ya maendeleo. Sasa maendeleo inabidi afanye hii maendeleo akasindikizwa na raia. Alikuwa akifanya, lakini anapenda sasa afanye maendeleo akisindikizwa na raia, maana analomba apewe mandat. Na unajua serikali yetu ina haja mara tena ya bale ba volontaire sawa vile bakina TH. Tukienda angalia vizuri pale Misisi kwe TH anaishi, Misisi kwa leo banauzisha maji, banabaita ba hydraulique, ni ndio sema kama ni ma ancien mot mu Kifransa, hydraulique ni mtu anauzisha maji. Lakini bwana TH aliona ile ni magumu sana, akajikaza afanye action ndo maya anaitosha mukilima sur 20 km anaileta mumungini, ilionekana raia. Kama vile ukaangalia mabarabara za kando kando, barabara inatoka pale Lulimba hadi Msoko, TH ni yeye alifanya. Mule mubarabara Misisi kama vile inanyesha kulikuwa uterezi sana na moto haizi tembea, ni TH ndio aliyafanya. Ukitembea katika muji ya Nyangi kuna barabara inasaidia wachimba madini kwenda mule mkilima, ni TH ndiye aliyafanya. Pamoja na yale yote, TH naye anapenda acontribue ku gestion ya nchi yetu, na ndio sababu anapenda naye awe pamoja na wadirigeants au pamoja na wabunge ili apate kufikisha zaidi malalamiko ya raia kwenye serikali kubwa ya Kinshasa. Ndio ni kweli unauliza chama ya kisiasa APOCM ineli yenye wengine hawayafanyaka. Ni kweli vitu viko wazi. Kuna mavyama viliotangulia APOCM, lakini ni vyama vyenye watu wenyeji ya vyama hiyo hawaishi katika tarafa ya Fizi. Ukiangalia hata kwa leo wabunge wote wamoja wanapatikana, wakandida wote kwa leo, makandida wa mingi kwa leo bangali Kinshasa, bengine bangali Bukavu, bengine balienda kuma vacances parlementaire mwinchi za kigeni. Mimi ukiangalia kwa leo sisi kama vile wa cadre local ya chama ya kisiasa APOCM tunaonekana katika hii territoire ya Fizi. Donc sisi tuna haja ya kuzungumuza na raia wetu lisikio kwa lisikio, nyumba kwa nyumba, ili wapate kujua ya kama sisi ni wazalendo. Mzalendo ndio mtu wanaita mkaaji. Kwangu hapa nina bibi hapa, nina watomba hapa, na ndio sababu chama ya kisiasa APOCM tunapenda tujulishe wakazi wa Fizi rôle yabo katika maendeleo ya nchi. Zaidi tunaambia wa vijana wetu hatuwezi tembea na uvivu. Kijana anapasha kuprésenter shamba yake, hata kama uko na diplôme unapasha kuwa na shamba. Kijana anaweza onyesha ufugo wake, anaweza funga kuku, anaweza funga nguruwe, wala anaweza funga mbuzi. Kijana hawezi kuwa kijana wa kucheza mamangura, madame, yale michezo hapana. Tunapasha kuambia, tuko napenda tuambia wa vijana wetu kama kuna jeune mwenye iko na kufa na intelligence yake yote ingali inayala haiyatumikaka. Pesa zetu tuko nazo, nguvu zetu tuko nazo, tuangalie namna gani ya kuzitumikisha. Iko mojawapo katika lengo ya APOCM, tunazungumuza na kila mtu ili tupate kumuonesha faida yake katika nchi. Asante.
Prince, tunashukuru.
Na APOCM itafanya zaidi ya hapa katika territoire ya Fizi, na nyinyi wenyewe mnajua kazi kubwa ambazo viongozi wa chama ya kisiasa APOCM wanafanya katika République Démocratique ya Congo. Kwa mfano katika province yetu ya Sud Kivu kwa leo viongozi wa chama APOCM kama vile tunamuita Président National Olivier Mudekereza Namegabe anafanya maendeleo ya barabara, anafungula mifereji, anazungumuza na raia, anapana mkopo, hata pia alitolea hata parcelle yake kwa ajili ya wamama wadogo wadogo wapate kufanyia yako makazi. Tukiangalia Honorable Kasha Albert Foka Mike kama membre cofondateur wetu, ni mbunge mwalitupa koti, alitupa veste yake mpaka hivi naye analala mubarabara pamoja na bapatrouilleurs kwa kuangalia, kwa kutafuta bamwizi.
Et donc APOCM inapenda tuishi katika nchi yetu kama vile wakaaji, hapana kama vile watumwa. Hatutaonekana tuonekane watumwa kwetu, na ndio maana APOCM inaangalia namna gani ya kugombanisha zile ma antivaleurs. Na nyi bajene betu bemuko hapa, APOCM inakataza wa vijana kukunywa pombe za ulevi, kwa sababu wa vijana njo faida ya leo na njo espoir ya leo. Mara mingi wa vijana pia, sisi kama vile chama ya APOCM tunawakumbusha watoke katika madistraction za wafanya siasa. Mara mingi wafanya siasa wanaonesha wa vijana wetu kwamba tukajiuliza wa vijana watakuwa faida ya kesho. Kesho à quelle heure? La jeunesse espoir de demain. Demain à quelle heure? Tunatoka mwa zile madistraction. Tunapenda tuambie wa vijana wetu biko espoir ya hii nchi hata sai. Hata sai wa vijana wetu wanaweza. Et aussi mara mingi wanafanya siasa wanafika, wa vijana wetu wanawatumikisha vile wanataka, tunawasaidia madrapeaux, tunawasaidia makaliko, na saa wanaenda vile wanakimbia. Lakini APOCM inatosha wa vijana wetu boga. Siasa nayo ni kazi sawasawa na kazi zingine. Benye batajitolea katika siasa wafanye siasa, lakini tufanye siasa ya Kikristu, hapana siasa ya Kifransa. Yani, siasa haiko kusema bongo. Siasa ni ufundi wa kutawala, siasa ni ufundi wa kudiriger kwa. Et donc njo tunahitaji ile. Kama mnaona hapa nyi wote ba cameraman mko ba vijana betu, amungelikuwa mwewe hatungelikamata hii picha, lakini kwa sababu mna elimu tunakamata hii picha, na tunajua nyi wa jeunes wetu mtafanya zaidi ya hii picha, kuna ingine picha yenyewe mtatufanyia. Et aussi tuna shida kubwa katika territoire ya Fizi. Nyinyi wenyewe mnaona tunasogelea bahari kubwa ya Tanganyika. Hapa kunalomba kufanyike pêche industrielle. Wende unaweza kuta gouvernement central ya Kinshasa, wengi wanajua port ya Mushimbaki, na zile maport zinajengewa nazo inasaidia wakaaji wa Baraka. Huenda kunaweza kujengewa maport za serikali na kunaweza kujengewa zingine maport zenyewe ziko privé, kusudi isaidie wafanyabiashara kwa kuangalia namna gani ya kusafiri katika nchi za kigeni. Nyinyi wenyewe mnajua kama nchi ya Kongo tuko ba membre ya corridor central. Kongo kuna biashara inafaidisha nchi zetu za bavoisins betu, na bavoisins betu kuna vile banatufaidisha. Na ukiangalia mzuri, territoire ya Fizi ni territoire tajiri sana ambayo nchi karibuni tatu, Tanzania inatusogelea, Burundi inatusogelea, hata na ingine nchi nayo ya Rwanda nayo inatusogelea, lakini kupitia kama kunajengwa hii port ya Mushimbake, kama kunajengwa maport zingine zenye ziko privé, inaweza saidia wafanyabiashara kusafiri.